Asante sana Farhan Kiham, bila shaka ni mzima wa afya kabisa na Mklauzeni ambaye anafuatilia Central Clouds TV. Safari ni kuhakikisha kwamba sehemu ya maudhui pia ni mchakato wa chakula cha kihabari kinachopatikana kila sehemu ya taifa la Tanzania. Mimi ni Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo na jambo lipo. Hapa ni katika mkoa wa Manyara. Mkoa huu ambao kimsingi una wilaya sita, moja ya wilaya mojawapo ni wilaya Kiteto. Na wilaya hii kadri ya siku ambazo zinakwenda, watu wengi wanatoka kwenye maeneo mengine wako hapa. Lakini kwa mujibu wa sensa ya mwisho, wilaya hii ina zaidi ya wakazi 300,000 katika eneo ambalo lina zaidi ya vijiji 61, na kimsingi vijiji hiki vinaendelea kuungamana ili kuhakikisha kwamba sehemu ya uchumi wao unashikamana na masuala ya kilimo na ufugaji. Kiteto tumeisikia ikiwa na migogoro mingi sana toka miaka hiyo ya nyuma, na watu wakipigana, watu wakicharurana. Chanzo cha migogoro hii ni yapi? Lakini mwisho wa siku tunatamani kufahamu pia eneo lote ambalo wanalo kwenye kilomita za mraba kwenye wilaya hii ni eneo kubwa sana ambalo kimsingi ukichukua ile mkoa wa Kilimanjaro ukiuleta hapa kwenye wilaya moja tu ya Kiteto unaingia wote na unatosha. Takriban kilomita za mraba 16,000 na ambazo zipo kwenye wilaya hii ya Kiteto. Ni eneo kubwa, lakini kwa nini migogoro ya mara kwa mara imekuwa ikitokea? Hawawasiliani vyema, wananchi wanafanya kusudi kwa kutofuata taratibu na sheria. Kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kilimo, kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya malisho. Kwa mfano eneo ambalo tupo, ukiona hapa huyu mtu amepanda mahindi, mbegu ya mahindi ambayo si muda mrefu, na tulipofika hapa kuna trekta ambalo lilikuwa linalima. Huyo mtu ameacha trekta na amekimbia kwa sababu anajua fika kwamba ile eneo halipaswi kulima bali ni kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo haya mahindi yatakapokuwa, ng'ombe wakiingia, ni rahisi kula haya mahindi, na hapo migogoro inapoanza, vita ndio inapoanza, jambo ambalo tunapaswa mkulima na mfugaji watunzane. Kwa hivyo sasa nakwenda kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kiteto, Mheshimiwa Remidius Mwema, atueleze uhalisia wa ukubwa wa eneo hili. Wananchi wa hapa hawajatosheka na hili eneo ama nini kinachosababisha uwepo wa mwingiliano wa migogoro ya mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji?
Asante. Kama ulivyosema kwamba kwanza eneo la kama ulivyosema Kiteto ni miongoni mwa wilaya tano wilaya tano za mkoa wa Manyara, na ni wilaya ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 16,600 na plus, na ambayo kimsingi kwenye eneo hili wilaya ya Kiteto ina kata 23, vijiji 63 na vitongoji 278. Nakuja kwenye hoja ya msingi ya migogoro. Wilaya ya Kiteto tumetenga maeneo kama nilivyosema ambayo yana mpango wa matumizi bora ya ardhi. Ukija wilaya ya Kiteto utakuta kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya shughuli za malisho, kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya shughuli za kilimo, kuna maeneo mahususi kwa ajili ya makazi, lakini kuna maeneo kwa ajili ya hifadhi. Sasa changamoto ya migogoro inatokea pale ambapo moja, mtu anashindwa kuheshimu mipango iliyowekwa. Mathalani hapa tuliposimama ni eneo la nyanda kongani ya malisho, inaitwa Alole. Nikisema neno Alole ni kifupisho cha vijiji ambavyo kila kijiji kina matumizi yake ya ardhi. Sasa wameunganisha matumizi yanayofanana ambayo ni ya malisho, imekuwa ni nyanda. Ile A ni Amei, ile L ya kwanza ni Lolela, alafu nyingine ni kuna Lelugu, lakini pia kuna Lesoit. Kwa hiyo ni ukanda wa vijiji vingi ambavyo vimeunganisha maeneo ya pamoja. Kwa hiyo ni ukanda wa maeneo ya malisho. Ukiangalia kwa mbali huko utaona kuna mifugo kwa mbele kabisa inalisha.
Kabisa.
Sasa huu ni ukanda wa malisho. Lakini kuna baadhi ya watu wachache ambao wameshindwa kuheshimu matumizi haya, wamevamia, ni wavamizi. Huyu ni mvamizi huyu. Kwa wakati mwingine analima saa 8 usiku, saa 7 usiku, saa 9, wanafahamu eneo hili ni makosa. Ndio maana tulipofika hapa muona kuna mtu ana trekta hapo mbele amekimbia, anajua kwamba eneo hili halistahili kufanya shughuli za kilimo.
Amekimbia.
Sasa amepanda mahindi haya, mahindi haya yanaota. Haya mahindi yakishaota yakawa makubwa, ukanda huu ukatandaza mahindi, alafu huyu wenye mifugo ni eneo lake. Bahati mbaya tu mifugo ikakimbilia kulisha humu ndani, ndio unasikia mgogoro umetokea.
Watu wamepigana.
Aliyelima hapa hatakubali kulishiwa, na aliyelisha hapa akiwa attacked, wakileta mzozo wa pamoja, ndio unaweza kusikia migogoro mikubwa inatokea. Sasa kazi yetu kama serikali ni nini? Moja ni kuzuia hali hii isifikie hatua hii. Tayari hapa ni makosa yamefanyika, lakini tumejitahidi. Unakuta huyu mtu kwa mfano, mtu hapa amelima usiku wa manane, na mwingine anayelima hapa, wakati mwingine wengi wanatoka nje ya wilaya ya Kiteto. Lakini sio dhambi na wala kosa mtu kulima nje ya wilaya kokote nchi unalima, lakini at least ulime kwenye eneo ambalo Linastahili kulimwa. Ili eneo halistahili kulimwa kwenye mazingira kama haya.
Moja ya kitu ambacho mwaka jana Mheshimiwa Rais alikizindua alivyokuwa Mvomero Morogoro ni kampeni ya Tutunzane.
Ndio.
Moja ya swali ambalo mimi najiuliza ni kwamba wananchi wanaona uvivu kufuata utaratibu wa kupangiwa maeneo yaliyo rasmi kwenye kufanya kilimo au mifugo, ama kufuata utaratibu wa kuhakikisha wanafanya kilimo cha kibiashara ama kilimo rasmi ama ufugaji ulio rasmi, ili kuhakikisha mkulima na mfugaji hawawi kwenye vita. Kwa eneo kama lenu hili, mchakato huu ukoje na aina wananchi waliopo, ama ni ugeni ambao unatoka nje ndo wanaingia ndani wanafanya hivyo vitu?
Ila hii dhana tutunzane ni maelekezo pia ya Mheshimiwa Rais ambako tuliyapata pia kutoka Mvomero, lakini umekuwa ni utaratibu wa kawaida kwamba unapokuwa kiongozi kwenye maeneo kama yenye migogoro ni lazima kwanza uwe mbunifu, uwe na uelewa wa kuweza kuwaunganisha watu ambao wanafanya shughuli hizi, hasa kundi la wafugaji na kundi la wakulima. Nianze na hili la kwanza ulilolisema. Watu wengi wanaolima huku, wengine wanakodisha. Nitafutie eneo Kiteto, nasikia kuna rutuba. Haya, njoo bwana, kuna eneo.
Sisi ambao tuko mjini sasa nilimie.
Yes, nilimie. Na vilimo vya WhatsApp na Instagram na Facebook viko huku pia. Nilimie, natuma hela. Wengine wako design hiyo. Mwingine anasema bwana kuna eneo, tuma hela. Mtu anatuma milioni kadhaa, anachukuliwa eneo kama hili. Tuma hela ya trekta, ndio huyu unaona mtu analima. Mtu anakuja mpaka baadaye huko anakuwa anatumiwa kwa sura kama. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la wengi ambao sio wakazi wa Kiteto. Yaani mmiliki, yani mhusika mkuu uwezo kumuona hapa. Ndio kundi kubwa la staili ya namna hiyo. Lakini kwa dhana kubwa inayotokea ni kwamba tunaendelea kusimama nayo kwamba ikiwa kila mmoja ataheshimu eneo lake, itasaidia pia kuweka mipango ambayo ina utulivu wa kuongeza thamani na kuwa na kilimo chenye tija, lakini kuwa na ufugaji wenye tija. Mathalan, umesema swala la msingi ambalo Mheshimiwa Rais amesema. Hata hivyo, kwenye ukanda huu tuliamini kwamba hatua ya kwanza ya kutengeneza nyanda za malisho ilikuwa ni hatua ya msingi ya kutenga maeneo mahususi kwa ajili ya shughuli fulani. Kupitia maeneo hayo tuyaendeleze yaweze kuwa na tija. Kwa mfano, ukanda wote si ni malisho. Tungeweza kuwa na visima humu ndani, tuna majosho humu ndani, lakini watu wanaweza wakanenepesha mifugo yao humu ndani kwa sababu ni maeneo makubwa zaidi. Tunazo nyanda nne ndani ya wilaya ya Kiteto. Tuna nyanda hii ya sasa hivi ambayo tuko hapa Alole, kuna nyanda inaitwa Olengapa, kuna nyanda inaitwa Napalai, kuna nyanda inaitwa Kimbo. Hayo ni maeneo mahususi yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli hizi. Kwa dhana ya kutoyaheshimu inatuletea mgogoro kama huu. Hapo ukiangalia mbele unaona ng'ombe wale pale. Ng'ombe wale pale kwa ajili ya malisho.
Kwa ajili ya malisho.
Na wale ng'ombe hapo kwa ajili ya malisho. Sasa ikiwa kwenye eneo hili mtu ataamua kufanya shughuli za kilimo, maana yake mifugo hao wakiingia humo ndani watakula mahindi ya huyo mtu.
Kabisa.
Na ndio misingi ya migogoro.
Sasa kwenye hilo tulikuwa tunazungumza kwamba ninyi ni kwenye ngazi ya wilaya, lakini mfumo wa muundo wa serikali tunaanzia huku kwenye nyumba kumi kabisa, ama kwenye ngazi ya mtaa, kata na wenye viti wanakuwepo.
Ndio. Ndio.
Mtu ambaye anakuja analima mpaka mazao yanaota, viongozi wa ngazi ya kata ama mtaa wanakuwa wako wapi? Ama wao pia wanahusika kwenye hili jambo moja kwa moja na kusababisha hii migogoro itokee?
Kuna mambo mawili kama sio matatu. La kwanza hilo lilomalizia kwamba baadhi ya wenye viongozi wa vijiji nao ni sehemu ya wahusika. Wanaweza wakahusika kwa kuleta watu kwenye maeneo, au wanaweza wakahusika wakawa na wao wanalima kwenye maeneo hayo. Umeelewa vitu viwili? Na kwa baadhi ya vijiji tumebaini hilo na tumelichukulia hatua kali sana. Na kwa hili pia, na mimi nilivyokuja mara ya kwanza swali langu la msingi lilikuwa hivi: mkuu wa wilaya ninakuja kwenye eneo hili, mwenyekiti wa kitongoji yuko wapi? Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Hapa tuna mtendaji wa kata, tuna afisa tarafa, wako wapi? Mpaka mtu anaamua kulima kwenye maeneo kama haya. Sasa dhana tu ni jibu ni jepesi tu, ni dhana ya uwajibikaji. Maanake kama watu wanalima huku, hata Mheshimiwa Rais angeweza kuniuliza, Remidius Mwema, nimekuteua, nimekupeleka Kiteto uondoshe migogoro.
Kabisa.
Mpaka mimi rais wa nchi nije huku nikute kuna hali hii. Sasa nimelijua hilo, ndio maana niko hapa. Natamani na watendaji wangu wa chini wayafahamu hayo, wawajibike, tutoke ofisini twende tuangalie kwenye maeneo haya.
Kuna mwenyekiti ambaye mmeshawahi kumchukulia hatua za kinidhamu ama kisheria?
Mwenyekiti wapo wengi, lakini hii ilijitokeza kabla ya uchaguzi wa mwaka jana serikali za mitaa.
Okay.
Na tulivyofanya uchaguzi wa mwaka jana wa serikali za mitaa, tumewaita, tuna vijiji 63, nimeshakutana na serikali zote za vijiji 63 zote, na tumetoa message kubwa ya hii. Sasa unaweza ukaona hapa ni juzi tu walishaanza kuandaa, ilikuwa ni camping yao kwa ajili ya kuandaa mashamba. Tulikuta huko wanajaribu kuandaa hapo, wanachoma mkaa waliokata na wanachoma mkaa. Kile kijumba unachokiona pale mbele ilikuwa ni sehemu ambako wanakaa baada ya kufanya shughuli za kilimo. Lakini tulivyomkamata anayehusika hapa, tukamtia nguvuni na sheria ikaendelea. Na tulichokifanya ni kitu kimoja. Wakati mwingine kesi za migogoro hii zinaishia njiani. Kwa sababu gani?
Ukisema hili ni eneo la malisho, ni lazima kwenye nyaraka, hatua za upelelezi na kwenda mahakamani kwenye ushahidi udhibitishe ni la malisho. Sasa hivi tumeweka utaratibu mzuri. Kwanza ndani ya wilaya ya Kiteto ni kufurahi tu. Tumempata mkuu wa idara wa idara ya ardhi. A smart person, yuko vizuri, tunaye. Lakini sasa hivi pia tuna mwendesha mashtaka wa serikali ngazi ya wilaya tunaye. Lakini pia tumeongeza wataalamu wengine ambao kwa hiyo unakuta ule tunatengeneza ule mnyororo wa kushughulikia mambo uwe smart. Kwa hiyo ukija hapa tunakuwa tayari tuna coordinates za eneo hili kwamba ni eneo la malisho. Alafu tunatafuta coordinates za huyu mtu tumemkuta wapi. Ukilinganisha pale tayari unaona kwenye eneo hilo. Lakini kwa ufupi kwenye hizi nyanda za malisho zina uongozi wake. Kuna uongozi wa nyanda hizi na wao wanashirikishwa na viongozi wanashirikishwa. Kwa hiyo tunasimamia pia tangu kwenye kuanza kufungua kesi hizi ili at least mtu akikamatwa akachukuliwa tu akapata haki yake. Umefanya kosa, haki yako ni kuadhibishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo inasaidia.
Kwa kadri ya muda ambavyo unakwenda mpaka hivi sasa na kitu ambacho unakifanyia kazi kuwajibika kama mkuu wa wilaya, migogoro ya ardhi Kiteto unavyoona inapungua, iko pale pale ama inaongezeka?
Naam. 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 Mimi nadhani inapungua. Na nina ujasiri wa kusema inapungua kwa sababu kwa kipindi cha zamani usingeweza kuona utulivu huu. Maana yake ulikuwa unasema kwenye taarifa ya habari Kiteto, watu wangapi wamefanya maana Kiteto. Sasa hizo habari sasa hivi hazipo. Na ninasema pia inapungua kwa sababu huu ni ushahidi, kwa sababu eneo hili lilikuwa linalimwa, tumechukua hatua, leo mtu alimi. Maana yake tumepunguza sura ya mgogoro ambao unaweza ukatokea. Na dhana kubwa tu ambayo tumekuwa tunaisimamia ni kuzuia viashiria vya mwanzo. Yaani moshi usitoke, maana yake moshi ukitoka dalili ni moto.
Chini kabisa,
Sisi sasa hivi hatushughuliki na moto, tunashughulika na moshi usifuke kabisa. Kwa hiyo ninaweza kusema inapungua, lakini ni kwa hatua. Na baadhi ya migogoro kwa vijiji vingine, mathalan tuna kijiji kinaitwa Kijungu, inatokana kwa sababu ya kukosekana kwa mipango ya matumizi bora ya ardhi ndani ya kijiji husika. Tumeelekeza halmashauri kwenye bajeti ya sasa inakuja bajeti ya mwaka 25/26 kutenga bajeti kwa ajili ya kufanya mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa baadhi ya vijiji ambavyo ni chronic kwenye migogoro. Hiyo nayo itatusaidia. Maana yake mwisho wa siku ndani ya kile kijiji ukishaweka mipango ya matumizi bora ya ardhi itasaidia mkulima ajue inatakiwa nilime wapi na mfugaji anatakiwa afuge wapi. Kwa hiyo kuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa vijiji ambavyo vina migogoro mikubwa tumesimamia. Lakini kuna baadhi ya vijiji tayari vina mipango ya matumizi bora ya ardhi. Changamoto ni usimamizi na watu kuheshimu. Lakini kitu kingine ni rushwa.
ambayo ipo ndani yake
Rushwa, yes, inakuwepo ndani yake. Mtu anakuja kwa mfano mtu anaweza kusema bana mkuu wa wilaya bana nataka eneo bana fulani, au mimi mtu analima kwenye eneo ambalo haliruhusiwi, yuko tayari akuhonge akufunge mdomo. Kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Sasa sisi na milioni 50 hii hapa.
na milioni 50 hizi
Kama mtu anaweka 500 amevamia ndani ya hifadhi, huyo mtu kutoa milioni 50, milioni hata 200 itamshinda. Mtu kama amekodi, amekopa mkopo kwenye taasisi za kifedha, ana trekta 5, ana trekta 6, huyo mtu kuhonga fedha anashindwa.
shindwi.
Sasa wamekutana na vyuma hivi viongozi, sisi tumesema hatuhongeki. Sasa tumetaka sura ya viongozi wa tarafa, wa kata, wa vijiji wawe na sura hiyo moja.
Moja ya kitu ambacho natamani kukifahamu, mara kadhaa tumeshuhudia mwingiliano wa mvurugano wa jambo moja.
Itasaidia swala hilo kwenye nanili. Naam. Ndio.
Unakuta mkuu wa wilaya amepelekwa sehemu kwa sababu tu kuna changamoto hilo sehemu, inawezekana kwa sababu hakatazwi, anajihusisha na yeye kwenye kilimo ama anajihusisha na yeye kwenye mifugo. Mwisho wa siku, kwa kutolea mifano kwa watu wengine, sasa mbona mkuu wa wilaya mwenyewe ni mkulima, kwa sababu ni wakulima wenzie anawatetea.
Sawa.
Wewe Kiteto hapa haujishughulishi na shughuli
Hilo jambo zuri sana. Nilichokuja kusema kwenye wilaya ya Kiteto. Mara ya kwanza nilipofika kwenye wilaya hii, mara ya kwanza nilisema kiongozi anahubiri uchumi, kiongozi anahubiri uchumi. Lakini nikasema kwamba kiongozi anapokuwa anahubiri uchumi sio dhambi, lazima awe mfano kwenye uchumi. Anaweza akawa ni mfano kwa kulima na anaweza akawa ni mfano kwa kufuga. Lakini sasa kwa upande wangu mimi nilisema ndani ya wilaya hii, nchi letu ni kubwa, unaweza ukawekeza mahala popote tu. Na kwa dhana hiyo sio dhambi kufanya hivyo hapa, lakini kwa muktadha uliozungumza pia, kila kona ninapokwenda ndani ya wilaya hii nimelizungumza hilo. Utaona ninafuga huku, utaona ninalima huku. Kwa usifanye hivyo, na hiyo imenisaidia na kuhakikishia. Kwa sababu unaweza ukatenda haki kwa kundi fulani ambayo ndo haki yenyewe, kundi jingine nasema huyu mkuu wa wilaya ni kwa sababu analima. Kama ulivyosema, hiyo ipo. Lakini la pili, nimekemea dhana ya mwananchi yote akiambia kwamba DC tumempeleka kiasi fulani, ajue ni uongo na ameliwa, kwa sababu unaweza ukawa ni mstaarabu uchukue rushwa, lakini kuna mtu mwingine amekusanya makundi ya wafugaji au makundi ya wakulima, amesema tuchange ng'ombe moja moja tumpeleke mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya wakati huo hana taarifa kabisa. Kwa Kwa hiyo unakuta kuna mtu ana ng'ombe hata 20 60 anasema nampelekea mkuu wa wilaya, kumbe ni za kwake. Au mtu amekusanya fedha, kwa mfano kuna mtu alishachangisha watu shilingi milioni 35. Tulivyosikia tetesi zinaanza kuchangishwa, TAKUKURU akaenda kula akachukua hatua. Lakini wangechanga zile fedha wangezitumia wao na mkuu wa wilaya asingechukua na ajui chochote, lakini taswira ingejengeka kwamba mkuu wa wilaya amehongwa. Kwa hiyo tumeweka awareness kwa wananchi wote kwamba ukisikia mtu anachangisha fedha ujue umeliwa, na tutoe taarifa kwenye vyombo vya husika ili viweze kuchukua hatua za kisheria.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante sana, na hii ni safari ya kuhakikisha Kiteto inakuwa salama kuwepo kwa migogoro mbalimbali ya ardhi.
Naam.
Kwa jina naitwa Pilipili kutoka kijiji cha Mei. Nawashukuru sana wa msafara wa mkuu wa wilaya, tunawakaribisha sana. Tunashukuru kwa kuona wewe, kwa sababu mgogoro hiyo imekuwa tija kabisa kwetu, kero kabisa. Tunakushukuru umetotolea. Alafu nyingine, mimi mwenyewe binafsi nimekuja mara tatu karibia ofisini kwako kwa ajili ya shida nilionayo. Ninanyanyaswa sana na mwenyekiti wangu wa kijiji kwa kuninyang'anya eneo langu ya miaka 20. Mpaka sasa hivi sasa sina amani naye, kwa sababu hata shamba langu ya miaka nyingi Tuigwe mwenyewe anajua na watu viongozi wengi sana wanajua, lakini yeye sasa hivi anaanza kupiga alama shamba ya trekta, alafu anapaka rangi.
Shamba lina ukubwa gani?
Yeye mwenyewe ametamka, amesema eka 100. Eka ya kwangu 150. Hizo 100 zote ndio imezunguka kupiga rangi.
Haya, mwenyekiti simama hapo hapo ujibu hiyo kero ya mwananchi.
Na nashukuru mtendaji wa kata na wa kijiji, wao ni washahidi, wameona
Haya, simama hapo. Mwenyekiti simama hapo hapo aliposimama mzee, ujibu kero.
wote, wameshuhudia. Kwa hiyo sisemi uongo.
Mimi nilikuwa na shamba langu ambaye nilikuwa nalima kila mwaka. Sasa kuanzia mwaka huu muda wa kiangazi anakuja kusema hii shamba ni ya kwangu. Niliposema shamba ni ya kwangu, mimi anaambia sasa, mbona mimi ndio nalima? Sasa nakuaje ya kwako wakati mimi ndio nilikuwa napatia chakula kila wakati? Kwa hiyo ndio maana sasa mimi nimeambia siwezi kutoa shamba langu ukabisa wakati ni ya kwangu. Kwa hiyo ndio maana yeye ilikuwa natafuta mbinu ya kuchukua shamba langu bila utaratibu wa sheria.
Kweli sakata la mwananchi Pilipili nalifahamu na nililifanyia kazi. Baada ya kufika eneo la kwanza nilivyolipokea, ikabidi tuende eneo la shamba
Eka ngapi?
linakadiriwa kufika eka 60 lile shamba, na nilishirikisha baadhi, niliwaomba wafike wananchi ambao wamepakana nao. Baada ya kusikiliza yale maelezo ya wale majirani wa shamba, ilidhihirika wazi kuwa lile shamba ni la Pilipili, na sisi tulimshauri mwenyekiti ili swala libaki kama lilivyo, na tukawasilisha taarifa kwa maandishi ofisini kwako, nakala ya ile usuluhishi, lakini pia mwenyekiti hakuridhika na ule usuluhishi. Naomba kuwasilisha mheshimiwa.
Na tukijiridhisha bila shaka sasa kwamba eneo ni la Pilipili, mwenyekiti itabidi upishe kwenye eneo hilo, umwache Pilipili aendelee kutumia eneo lake. Na kama utakuwa una hoja za msingi utaenda kwenye vyombo vya sheria. Nadhani nimeeleweka vizuri kwenye hilo. Swala la utaratibu, halina mimi ni mwenyekiti, halina mimi ni mkuu wa wilaya, halina mimi ni tajiri na ng'ombe 1000. Haki ya mtu lazima ilindwe kwa namna yoyote ile. Hatuwezi kuondosha migogoro kama sisi viongozi tulio na dhamana tunakuwa na chembe chembe za migogoro, na hii nimelisisitiza. Kwa hiyo ni lazima kila haki ya mtu ilindwe, iheshimiwe, tuweze kuwa na ithibati au na utaratibu mzuri wa kuweza kuondosha migogoro. Huwezi ukawa na ujasiri wa kusema migogoro iishe kama wewe ni sehemu ya migogoro. Wananchi, mmenielewa? Nimeeleweka vizuri, sio? Kwa hiyo afisa ardhi, siku ya Alhamisi uniletee taarifa rasmi uliyoipitia baada ya kupokea taarifa hiyo. Ufike kwenye eneo wewe mwenyewe na afisa tarafa mfike, mjiridhishe, alafu mniletee taarifa ya mwisho ya mgogoro huo. Na majibu yenu yakija kwamba eneo ni la Pilipili, basi Pilipili aendelee kwa kwenye eneo hilo. Lakini kama mwenyekiti utadhani hujatendewa haki, nenda kwenye baraza la ardhi, chombo muhimu kilichopewa dhamana ya kusimamia na kutatua migogoro ya ardhi kama chombo cha sheria.
Nampongeza mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi kwa kazi nzuri anayefanya, kwa sababu miaka kama 10 na au 20 zilizoenda Amei imebaki kuwa haina maendeleo nyingine, imekuwa ni kijiji cha kuwa migogoro tu, hakuna kazi nyingine ya maendeleo tunafanya. Lakini kwa sasa hivi yani tuko vizuri, na ndio maana nasema naipongeza mkuu wa wilaya pamoja na Kamati ya usalama kwa kazi nzuri anayefanya, ila kuna mambo madogo madogo yamebaki. Kuna watu wamelima mashamba na sasa hivi wanafanya ulinzi kulinda yale mashamba, na wengine wanalima usiku. Sasa hivi kuna watu wanalima usiku. Kwa hiyo yani napongeza sana kijiji cha Ami, sasa hivi wana furaha sana kwa kukuona mkuu wa wilaya.
Yote 9 10, na baada ya kuwasikia pia wananchi wa eneo hili la Kiteto kutupa maoni yao namna ambavyo changamoto ni zipi wanazokabiliana nazo mpaka mvutano ama mwingiliano kati ya wakulima na wafugaji unatokea na kusababisha migogoro ya ardhi. Tunaye afisa ardhi wilaya Kiteto, Mr. Verance Huruma, ambaye kimsingi yeye atatueleza mawili matatu. Kaka, habari yako?
Ni salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema, karibu sana.
Kiteto ni salama?
Kiteto ni salama.
Una muda gani toka upo kama afisa ardhi kwenye wilaya hii?
Ya, ni takriban miezi 8 sasa toka nimeletwa kwenye wilaya hii. Kwa hiyo nipo hapa kama afisa ardhi wa wilaya ya Kiteto na tukisaidiana na wananchi katika usimamizi wa ardhi, kwa maana ya ardhi za mijini na ardhi za vijijini.
Najua sio muda mrefu sana, lakini natamani pia kufahamu katika hiko kipindi cha miezi 8 ulivyoisoma wilaya hii, kwa eneo kama hili ambapo afisa ardhi ni kwa ngazi ya wilaya, lakini una watu wako chini huku, kwa eneo kama hili mtu ambalo anajua kabisa hili ni eneo la malisho, lakini analima, hawa viongozi kwenye ngazi ya kata, mtaa wanakuwa wapi mpaka mtu huyo anadiriki kufanya kitu kama hiki kwenye eneo ambalo sio rasmi kwenye kilimo?
Ya, labda nianze kwa kusema kwamba vijiji vyetu hivi vimeandaliwa mipango ya matumizi bora ya ardhi ambayo imebainisha matumizi ya aina mbalimbali. Tuna ardhi iliyotengwa kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya mifugo na kwa ajili ya makazi, na maeneo mengine ni kwa ajili ya hifadhi. Kwa hiyo wakati tunaandaa hii mipango ya matumizi bora ya ardhi, ziko kamati mahususi ambazo zimeandaliwa ndani ya vijiji. Tunaita kamati za mipango ya matumizi bora ya ardhi za vijiji, ambazo kimsingi wakisaidiana na halmashauri za vijiji, jukumu lao la msingi ni kuhakikisha kwamba mipango ya matumizi bora ya ardhi iliyojiwekea ndani ya kijiji yao inaheshimiwa. Na ile mipango ya matumizi bora ya ardhi ni kwa mujibu wa sheria. Tunayo sheria ya mipango ya matumizi bora ya ardhi ya vijiji. Na baada ya kuwa na ile mipango, pia huwa inaundiwa sheria ndogo ambazo zinaelekeza kwamba huruhusiwi kufanya shughuli kinyume na shughuli iliyobainishwa katika mpango wa kijiji. Lakini tunachokiona kwenye mazingira yetu haya ni udhaifu katika usimamizi wa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kwa tunayo mipango ya matumizi bora ya ardhi, lakini kuna udhaifu wa usimamizi wa mipango hii.
Kwenye huo udhaifu ambao upo, wewe kama afisa ardhi unachukua jukumu gani la kuwajibisha watendaji wa chini ambapo kimsingi walipaswa kusimamia eneo kama hili?
Ya, moja ya jukumu letu sisi kama watendaji ngazi ya wilaya, kwa maana afisa ardhi, kwanza ni kujenga uwezo kwenye halmashauri za vijiji juu ya usimamizi wa mipango ya ardhi ya vijiji. Lakini zaidi sana ni kuhakikisha kwamba sheria za kanuni au sheria za mipango ya matumizi bora ya ardhi zinatekelezeka. Sasa ni jukumu, pamoja na kwamba kuna kongani ya pamoja na kuundiwa jumuiya, lakini ile haiondelei mamlaka halmashauri ya kijiji husika kusimamia lile eneo ambalo limetenga kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo sisi tumeendelea kujadili hilo na tumewataka kwamba swala la ardhi liwe ni ajenda ya kudumu katika vikao vyao vya ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, na taarifa zao za usimamizi wa ardhi ya vijiji kila baada ya robo ya miezi mitatu taarifa zao ziweze kuwashishwa ngazi ya wilaya ili tuweze kuona kama kuna eneo la kufanya intervention au kuwajengea uwezo. Basi mwisho wa siku hatutamani kuona Kiteto ikiendelea kuwa na migogoro kama ilivyo sasa.
Kwenye huo mchakato, moja ya changamoto kubwa ambayo inaelezwa na mara kadhaa wananchi wamekuwa wakijinasibu kwamba eneo hili ekari 100 mimi nimepewa na mwenyekiti na ametia saini. Tunabaki kujiuliza eneo la ekari 100 mwenyekiti anapata wapi mamlaka ya kulitoa kwa mtu mmoja, ingali hata sheria ya ardhi ya mwaka 99 namba 5 inaeleza kwamba mwisho pengine ni ekari 50. Kwa aina ya wenyekiti kama hawa, namna gani ambavyo mnawachukulia hatua? Kwa sababu asilimia kubwa ya migogoro ya ardhi yanaanzia kwenye ngazi ya chini kabisa ya mtaa na wenye viti ndio wanahusishwa kuhusika moja kwa moja. Kwa wilaya ya Kiteto jukumu hilo unalitumia vipi?
Ya, kwanza nikubaliane na wewe kabisa kwamba mwenyekiti wa kijiji au mtendaji wa kijiji au halmashauri ya kijiji kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 haiwapi mamlaka ya kugawa ardhi. Sheria inaelekeza bayana kwamba halmashauri ya kijiji ikipokea maombi ya ardhi Itayapeleka kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Mkutano mkuu wa kijiji ndio chombo cha kisheria chenye mamlaka ya kugawa ardhi ndani ya kijiji, lakini imetoa ukomo kwamba ukomo wao hautakiwi kuzidi ekari 50. Na kama itaonekana yako mahitaji ya mwananchi kupata ardhi zaidi ya ekari 50, basi maombi hayo ni lazima wasilishwe kwenye chombo cha juu. Kwenye ngazi ya wilaya tunayo kamati ya kugawa ardhi ya wilaya ambayo nayo itaenda kujadili maombi hayo. Lakini niseme hali halisi ikoje? Moja ya chanzo kikubwa cha migogoro kwenye wilaya yetu ya Kiteto ni viongozi kujichukulia madaraka kinyume cha sheria. Tunakuta wengi wanamiliki ekari zaidi ya 50, lakini utakuta anayo barua mwenyekiti wa kijiji, anayo barua mtendaji wa kijiji, naye ambaye amempatia na hutumia nyaraka hiyo kama ndio nyaraka ya umiliki wa ardhi, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
Asante sana Mheshimiwa Afisa Ardhi wa wilaya ya Kiteto.
Nakushukuru sana.
Endelea kusalia nasi, na Waswahili wanasema mama amesema imenona, hajasema ichinjwe. Kiteto bila migogoro, hili linawezekana.